Bila shaka utakuwa unafahamu kwamba Rayvanny na timu yake wapo kule Kenya na ameenda kwa sababu kubwa ya kusherekea birthday yake yeye pamoja na Alfred Mutua. Sasa kuanzia jana kupitia Insta story yake tuliona akishare baadhi ya video zikionyesha msafara wake jinsi ambavyo alikuwa anaingia Kenya, lakini pia hapo tukaona ile picha ambayo imeenea sana mtandaoni ikimuonyesha Rayvanny kama vile amepigwa sana na vumbi, na Wakenya wanatania wanasema kwamba Rayvanny ametoka Tanzania kuja mpaka Kenya kwa kutumia bodaboda au pikipiki, na kwa Kenya wanaita nduthi. Kwa hiyo unaona kabisa ni utani ambao Wakenya wanamtania Rayvanny kwa jinsi ambavyo pengine ile picha inamuonyesha kama yupo na vumbi hivi. Sasa kupitia Insta story pia na kupitia pia ukurasa wake wa Instagram, Rayvanny ameshare video hii ikimuonyesha akiwa anaingia ikulu ya nchini Kenya. Alafu ameweka hii video hapa kama unavyoona, alafu kwenye caption Rayvanny ameandika "Silence please, we are in White House." Akamaliza na kusema KKK na kaeka na emoji kama unavyoona emoji za hizo taa. Alafu mwisho akamaliza na kusema hashtag chui. Kwa hiyo Rayvanny tunaona amepata nafasi ya kuelekea ikulu ya Kenya, na sijajua pengine nini pengine kimempeleka hapo au ni mazungumzo gani pengine ambayo yamemfanya akapata nafasi hiyo ya kuelekea katika ikulu ya nchini Kenya. Ni bahati kama msanii kukaribishwa sehemu kubwa na nzito kama hiyo, ni heshima kubwa ambayo Rayvanny amepewa na nimpongeze pia. Na hii ni wazi kwamba wasanii wanapewa thamani sana kwa sababu Rayvanny ni msanii wa Tanzania, japokuwa anawakilisha Afrika Mashariki, ila ameenda Kenya na tumeona nafasi kama hiyo ya kwenda ikulu ameipata. Kwa hiyo hongera sana kwa Rayvanny, na hii ni kwamba anaheshimika sana. Unaona ni heshima kubwa ambayo Rayvanny amepewa, na tumtakie basi sherehe njema, akasherekee sherehe njema kabisa ya birthday yake na mengine mengi. Lakini pia labda tutegemee tuone kwa siku hizi ambazo atakuwa Kenya, labda anaweza pia akafanya kitu katika kazi yake ya muziki, au sio bwana? Una mtazamo gani kwa kile ambacho Rayvanny amekishare hapa kukaribishwa ikulu? Yes, achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kutembelea blog yetu kupitia www.sns.co.tz.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Ingia mbele, kaa mbele. Kaa mbele.